Kuna mtu aliuliza kwamba anaweza akatoa zakatul fitri kwa kumpa mzazi wake au ndugu yake? Hilo ndo swali lake.
Sawa. Zakatul fitri, huyu mtoaji wa zakatul fitri, je, anaweza kumpa mzazi wake au kumpa ndugu yake? Ndo swali limeulizwa hapa, au sivyo bwana? Kanuni moja tu, anatakiwa awape zakatul fitri almustahikuna. Kuna watu ndo wanastahiki kupewa, na wanaostahiki kupewa ni wale waliotajwa kwenye Suratu Tauba. Amewataja Mungu mwenyewe wanaostahiki kupewa. Wa kwanza mafakiri, wa pili maskini, sio? Kuna tofauti kati ya fakiri na maskini. Watatu ni mtu mwenye madeni anayedaiwa. Uislamu unasema apewe zaka ili akalipe madeni, sio? Wanne ni mfanyakazi, alamilu alaiha, yuko mtu ni mtumishi wa zaka, yeye ndo anafanya kazi kupiga thamani, kuweka hesabu, yule anapewa naye. Usimtume mtu kazi ya pesa yeye ukamnyima, zitakuwa hazifiki. Huyo ni mtu wa nne. Mtu wa tano anaitwa Ibnu Sabil, yani ni msafiri mwenye matatizo safarini, naye anapewa zaka. Wa sita ni mtumwa aloandikiwa uungwana, anaitwa mukatabu. Ni mtumwa ambaye kaambiwa ili uwe huru kalete kiasi fulani, anapewa zaka akajikomboe kutoka utumwani. Mtu mwingine anapewa zaka anaitwa Ibnu Sabili, na mtu mwingine anaitwa nani kwenye jihadi? Almujahid fi sabilillah, ni yule mtu kwenye vita vya jihadi, naye anapewa zaka. Wako wanane Mungu kawataja wanapewa zaka, sio? Anzia hapo. Je, babangu ni fakiri? Je, mamangu ni fakiri? Je, ndugu yangu ni fakiri? Ni wape? Kaida, usimpe zaka mtu ambaye inakulazimu wewe kumlisha. La tuti zaka man talzamuka nafakatuhu, mtu ambaye maisha yake yeye ni wajibu wako wewe, huyu usimpe zaka, kwa sababu utakuwa umejipa wewe mwenyewe. Ni sawa na kwamba umetoa zaka mfuko wa huku umeingiza mfuko wa huku. Kwa mfano mimi napenda mifano. Wa bilmithali yattadhihu almakali, kwa mifano ndo maneno yanaeleweka, au sio? Umempa zaka mama yako mzazi, lakini maisha ya mama yako yote ni wewe unayasimamia. Ukishampa zaka, amenunua kuku na mchele safi kapika. Hiyo siku ya sikukuu ukipita pale kwa mama, na wewe upati bakuli, kipande cha kuku upewi, itakuwa umejipa zaka wewe mwenyewe. Umetoa mkono huu, umetia mkono huu. Yoyote ambaye inakulazimu wewe kumlisha, humpi zaka. Yoyote ambaye wewe sio lazima kumsimamia maisha yake, mpe zaka, awe yoyote, akiwa ndugu mpe, na itakuwa umerusha jiwe moja kwa ndege wengi. Inaitwa as-sadaqatu wasila. Umempa zaka na umeimarisha undugu. Na kumpa ndugu ile zakatul fitri bora zaidi kuliko kumpa asiyekuwa ndugu. Bora tu hiyo maisha yake ufanyi wewe. Jamanini, Ramadhani ndio inaisha, hali ngumu ndo kama mnavyoiona, au sio? Anashukia ndugu yako umekwenda na 300,000 muda kama huu, bwana, zakatul fitri yangu hii. Ndugu yako furaha yake ikoje? Hapa umepata sadaka, thawabu ya zakatul fitri, na umepata thawabu za kuimarisha undugu wenu, sadakatun wasila. Mmenifahamu? Tutakutana kesho kufunga darsa mwezi 28
Swali la nyongeza kuhusu hiyo. Na swali la nyongeza.
la kilimo cha kisasa.
La zakat fitri.
Sawa.
Sasa kama mimi nina sifa zile ambazo nane zilizoainishwa pale na Mwenyezi Mungu, lakini wagawaji wa zakat fitri mpaka muda unakwenda hawajaniona, naweza nikajitokeza mwenyewe kwenda kuomba kwamba
Usijitokeze. Usijitokeze. Mzee anauliza hivi, kwa bahati nzuri anazo sifa za kupewa. Zile sifa za watu wanane, yeye ni mmojawapo, lakini wale wagawaji wa zaka wale jicho lao limekuwa gumu, hawamuoni. Wanamruka tu. Je, sasa ajitokeze naye, jamani, na mie nipo, msiniruke. Je, la, zakatu haiendi kuombwa.
Usitokee jamani, na mimi nipe zaka, naomba, usiombe. Mtume sallallahu alaihi wasallam amelibughudhi sana jambo la kuombaomba, na maadamu ni riziki yako, kama riziki yako itakuja tu baba. Imamu al-Hasan al-Basri anasemaje? Tayakantu anna rizqi la yakuluhu ghairi fatma'anna qalbi, mimi nimehakikisha kwamba riziki yangu mimi kamwe hatokula mtu mwingine, roho yangu ikapoa. Nyinyi watu, riziki ya mtu inakwenda kwa mwingine? Kwani anaandika riziki ni nani? Sikakuandikia kabisa wewe riziki yako ni hii, au sio? Haitokwenda mahala, utapata mwenyewe hata ikichelewa. Tulia tu, itakufuata tu, itakufuata. Labda kitu cha muhimu hapa niseme, tuombe dua. Cha muhimu ni hivi, kuna mtu anastahili kupewa zakatul fitri na macho ya watoaji wengi yamemuona yeye. Kuna mtu aweza pewa zakatul fitri na watu hata 10, yeye mmoja, mpaka akajaza mali ndani, wamempa watu wote. Akishapewa na wengi, ni jukumu lake naye atoe. Ehe, umeletewa mchele kwa mfano, sio? Huyu kaleta ana watoto 10, kaleta pesa ya gharama ya mchele ya watu 10, sio? Kaja mwingine kakuletea pesa mpaka store imejaa. Sio kujaza store. Na wewe tafuta watu uwape, sema na mimi natoa, na wewe umequalify kutoa. Mnanielewa? Tukutaneni kesho kufunga darasa inshallah. Allahumma faqina fi din وافتح علينا فتوح العارفين وارزقنا علم الأنبياء والمرسلين. اللهم اجعلنا من العلماء العاملين والأولياء الصالحين الأئمة المهديين القائمين بحفظ ناموس الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم.